Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ni kama puto on air uwerea, usijereta mirupo ukaja ukatoboa, mi kwako kama mpoto peku peku natembea, na sio siri na enjoy your love najimwemwelea. Yeah, I'm TENNY TZ kutokea Hope Studio na Mgonja Entertainment. Yeah.
Umeanza muda gani kufanya muziki?
Muziki nimeanza toka mwaka 2019
Una miaka mingapi?
na miaka 19 na miaka yangu ya kuzaliwa na miaka 20.
Miaka kuzaliwa ni miaka mingapi? Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kwenye muziki wako?
Wasanii wote tu wananivutia.
Lazima kuna mmoja ambaye anakuvutia zaidi.
Kama Platinum, Mike Voice na Rayvanny, ni wasanii wote ambao wanafanya vizuri, mimi wananivutia.
Kuna yule role model wako mmoja tu ambaye ndio role model wako unamsikiliza sana, huyo ndio kuvutia kwenye muziki. Ni nani huyo?
Vanny Boy, Vanny Boy.
Wimbo gani unapenda kwake?
Wimbo hizi nyimbo zake za sasa hivi nazikubali sana.
Nyimbo za sasa hivi, sasa umeanza kuimba muziki mpaka useme nyimbo za sasa hivi unazikubali.
Mimi nazikubali nyimbo zake zote tu kwa ujumla.
Wimbo gani wa Rayvanny ambao uliusikiliza ukafanya mpaka nawe upende kuimba muziki?
Nyimbo ya Rayvanny
Ambao ulikuwa unapenda kuimba na kufanya mpaka nawe uanze kuimba.
Give Me Love.
Umetoka mwaka gani?
Ile kati ya mwaka 2010 2020 kitu kama hicho.
Sasa wewe umeanza kuimba 2019. Ilikuwaje sasa ukapenda nyimbo 2020 alafu ndio ikafanya uanze kuimba?
Nilianza kusikiliza muziki mingine toka miaka hiyo, lakini yeye alinivutia mwaka 2020.
Sasa mimi nataka yule ambaye alikuwa unamsikiliza before hata hujaanza kuimba. Ni yupi yule?
Before nilikuwa nasikiliza wote, wote ndo wamenivutia.
Hakuna msanii wa hivyo. Wala hakuna binadamu wa hivyo.
Wote tu mimi nakubali.
Kuna msanii mmoja ambaye ulikuwa unapenda kumsikiliza na ndio huyo akakuvutia upende kuimba. Ndio ambaye namtaka mimi hapa.
Platinum.
Wimbo gani ambao ulikuwa unapenda kwa Platinum?
Onana.
Mwaka gani ulitoka huko?
Ule ulitoka mwaka 2015 nahisi.
Kweli?
Kitu kama hicho nahisi hivyo. 2015.
Ulikuwa na miaka mingapi wewe?
Mimi nilikuwa na miaka 15.
Kwa 15 kisa 15 ndo?
Mimi nilikuwa na miaka 15 kwa sababu 2015 nakumbuka nilikuwa form 2 nahisi. Kitu kama hicho nilikuwa form 2.
Wewe unapenda kwa sababu unapenda sana kuimba nyimbo za mapenzi.
Kwa sababu ni maisha sasa hivi wengi sana wanaimba nyimbo za mapenzi. Pia hata Diamond Platnumz, mtu ambaye amenivutia kwenye muziki, yeye anaimba sana nyimbo za mapenzi.
Kwa kila mtu akiwa mwizi naye lazima uwe mwizi.
Hamna, ni idea pia.
Hapo ulipo umeanza kupenda?
Hamna bado.
Sasa mbona unaimba mapenzi sasa?
Bado sijaanza kupenda. Bado sijaanza kupenda.
Sasa mbona unaimba mapenzi kama hujaanza kupenda?
Huwa sisi wasanii waga tunaishi na maisha halisi yanayotokea mtaani. Kwa sababu wengi sana tunaimba mapenzi, kupenda, tunaona watu wanapenda vitu kama hivyo. Tunaona watu wanatendwa, ndio maana tunaimba vitu ambavyo vinatokea.
Kwa hiyo vijana wanapoumizwa mtaani wewe unajua.
Mimi najua, naona.
Kweli? Wewe unajifikiria kufika umri wa kupenda sasa? Utaumizwa na wewe?
Sijajua. Ngoja tusubiri ifike.
Okay. Kitu gani ambacho unahisi kwenye muziki kitakuwa kigumu sana kwako?
Kitu ambacho kitakuwa kigumu. Mimi sihisi kama kuna ugumu kwa sababu nipo na uongozi wa Mgonja Entertainment. Naamini watafiti sehemu zote.
Okay. Kuna wale dada wa mjini wale unawajua?
Nawajua.
Unajua wapi?
Naona maisha ya wasanii wanaopitia kama kina Kina Tembo nini. Naona maisha wanaopitia na Tembo kuna jamaa mmoja hivi anajiita Hamo.
Tembo ndo nani wewe? Kwani unataka siku moja uje uokoe Kajala?
Hamna, ndo dada mjini ambao ulikuwa unazungumzia wewe, si ndio hivyo?
Kwa ina maana unasema wasanii wa Bongo Movie wanadanga au?
Hamna, imaanishi hiyo pia.
Kwani mdada mjini ndio mtu yupoje?
Dada mjini. Si dada mjini.
Yaani ndo akina nani sasa hao? Yaani mtu mpaka mdada mjini anakwaje kwaje?
Anakuwa mjanja mjanja tu wa town.
Bwana ndo anaitwa mdada?
Mdada wa mjini.
Ndo kama kina nani sasa?
Wapo wengi
Mtu ataje watano tu ambao ni wadada mjini ambao unahisi wako wadada mjini.
kama kina Wema Sepetu, kina Kajala, kina Olpas, kina Oya. Nimetaja ngapi?
Wote wadada mjini.
Hao wote wadada mjini.
Bwana. Mkifanyaga muziki, unamfahamu Odemba? Miriam Odemba? Juzi kaandika ukurasa bwana.
Namsikia sikia huyo.
Unamsikia sikia? Alikuwa Miss Tanzania mwaka 1998. Kaandika ukurasa mrefu jana kwa Ibra bwana. Ibra umri kama sikosei.
Nampata, nilisikia hiyo issue alafu nilipitia pitia kwenye page zao kwa niliona.
Vipi ingekuwa upande wako wewe umeandikiwa ukurasa mrefu kama ule?
Kwa upande wangu mimi nahisi ingekuwa vizuri kwa sababu mimi mwenyewe bado underground alafu bado sijaonekana.
Na mtu kama yule.
Yeye angefanya kitu kama hicho kama angekuwa amenipush fulani.
Sio kwamba labda ingekuwa kitonga ndo maisha yanaenda kusogea.
Huwezi jua yeye kaandika vile kwa namna gani.
Kwani si umesoma ulisoma ule ujumbe au? Bana, kweli?
Nimesoma.
Tena kwenye ndio au hapana? Alikiba Diamond nani ndio nani hapana?
Diamond.
Nani sasa?
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.